Alikuwa anakwenda kanisani kama muumini, alikuwa haendi kama rais, alikuwa anakwenda kama muumini. Anapokea neno la Mungu kutoka kwa padri, anamwona kiongozi wake, akimaliza anatoka kama muumini. Alikuwa mwenyewe anasema anayekwenda pale kanisani ni Julius, muumini wa dini ya Katoliki, haendi pale Rais Nyerere. Akitoka huko atakuja kufanya kazi kama Rais Nyerere. Hata siku moja hakutaka kuzungumza kanisani. Alikuwa anataka kukwepa kuingiza siasa kwenye nyumba ya ibada. Mwalimu alikuwa mwadilifu sana, na ndio maana alikuwa anachukia rushwa. Mwalimu alikuwa mwaminifu sana kwa nchi yake na wananchi. Mwalimu alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Wapo hapa ambao tulifanya naye kazi, tulikuwa katika baraza lake la mawaziri miaka 10 ile ya mwisho, wanajua. Mwalimu kila baada ya muhula, ukianza muhula mpya, atawaambia mawaziri wake, mkumbuke cabinet inakutana mara mbili kwa mwezi, mpange shughuli zenu mkizingatia kwamba priority ni cabinet. Na cabinet inakutana saa 4. Mwenyekiti anaingia saa 4 kasoro dakika 2, anapanga makaratasi yake. Ikifika saa 4 kazi inaanza. Kama kuna waziri hajaingia, milango inafungwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Hakuna waziri aliyekuwa anachelewa. Mwalimu hakuwa na mbwembe, hakuwa na makuu.